Lakini sasa hivi gari ipo Ligula pale, mnaweza mkaenda kuangalia watoto, lakini hawajaumia sana. Basi nikatoka tu pale nikamwaga bosi, nikamwambia naenda Ligula, nadhani taarifa kama hiyo hata kumwambia bosi hawezi kukugomea ruhusa. Bosi nikaja na pale ofisini wazazi wanne watoto wetu wakisoma pale, mimi wapo wawili, mwingine naye wawili na mwingine wawili, wote tuna wawili wawili, ni kama watoto wanne. Kwa hiyo tukaenda tukaja, nikamkuta mwenzangu katangulia, yeye akakamwona mmoja yupo odini. Nikaangalia sehemu zote wanazoniambia, nikaangalia hayupo, hawapo watoto huko, nikaenda odini hawapo. Sehemu ya mwisho iliyobaki ni mochwari. Nikafanyaje? Nikasema shida, ngoja niende nikaangalie. Nilipoenda kule ndo nikawakuta walishatangulia, sijajua wamefia kule au wamefia hapa, lakini kwa kuwa wenyewe wanakaa mbele inawezekana tu walifia pale. Basi baada ya hapo nikaanza kuwapa taarifa wazazi wenzangu, wakaja. Watoto wangu wote wawili mtu amefariki, mmoja ana miaka 7 anaitwa Johari, wa pili ana miaka 5 anaitwa Imo.